Ni fikra potofu ambazo hazijathibitika kisayansi, na dunia sasa tunaishi kisayansi. Sasa kama kitu haina uthibitisho wa kisayansi inabaki tu kuwa porojo. Na katikati hapa watu walitaka kujaribu kuliondolea thamani kombe la Mapinduzi, wakataka kulifanya kuwa kombe la kawaida kawaida hivi. Sasa Simba Sports Club tukasema no, haiwezekani serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, serikali kubwa kama hii iandae shindano alafu wewe ulichukulie chukulie poa. Huko ni kudharau serikali. Hili kombe lina thamani kubwa na lina maana kubwa kwa mapinduzi ya Zanzibar. Yaani hii Zanzibar unayoiona leo kuna watu walitoil miaka 60 iliyopita. Sasa furaha yao ni nini? Faraja yao ni nini? Ni kombe la Mapinduzi. Sasa kwenye harakati, Waswahili wanasema ukitaka kumuua paka muite jina baya. Sasa watu wakataka kutengenezea mazingira kombe la Mapinduzi kaonekana ni kakombe fulani hakana maana maana hivi. Simba wenye nchi tukasema no, we cannot allow that. Kombe hili la Mapinduzi lazima lipewe heshima na maana yake. Na ndio maana ukaona Simba Sports Club tumekuja kamili gado kwenye hili kombe. Sasa baada ya Simba kuja kamili gado, watu tuko serious, ndipo watu wameanza haya kumbe haya haya haya. Lakini kama haitoshi, unatazama namna gani watu wanafurahi, ili wanafurahia kombe la Mapinduzi, watu wanaenjoy kombe la Mapinduzi. Sasa ni kitu kikubwa chenye thamani sana hapa visiwani Zanzibar. Lazima Simba tuhakikishe kwamba tunawapa watu hiyo zawadi, na ndio maana tunasema hiyo theory ya kwamba ukichukua kombe la Mapinduzi ilitengenezwa purposely na watu wehu ili kulidogesha kombe la Mapinduzi, watu waone kitu kisichokuwa na maana. Sisi Simba tunasema hili ni kombe lenye tija, ni kombe la maana, na watu wanapaswa kulitafsiri kwa namna hiyo. Ukiwa na timu bora utachukua kombe la Mapinduzi, utachukua Tanzania bara na utafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa.
Tumalizie Ahmed, tumezoea kuona pia baadhi ya mashabiki pengine hata mashabiki yetu pia wamekuwa wakija huku visiwani kwenye hatua kama hizi, nusu fainali, pengine na robo fainali, pengine na fainali. Tuzungumze na mashabiki ambao wanatakiwa kuja kujitokeza kwa wingi kuja kushuhudia timu yao katika mchezo wa dhidi ya Singida Fountain Gate. Lakini vitu unavyo.
Umegoma. Umegoma goma.
Sawa, tuzungumze na mashabiki.
Mwili umekuwa kama mstimu.
Kwa nini sasa?
Mgumu vibaya mno. Nimetaka kunyanyua mahali hapa imegoma kunyanyuka.
Hizi wiki mbili tu ambazo kwa hapo ndio umekuwa mgumu.
Mwili umekuwa mgumu vibaya mno.
Sawa, tuzungumze na mashabiki ambao pengine wamezoea kuja kwenye hatua kama hizi kutoka bara kuja hapa visiwani, lakini pia mashabiki wetu ambao wako hapa visiwani wajitokeze kwa wingi kwenye mchezo wa kesho kuipa nguvu timu yetu na kuhakikisha tunapata ushindi kusonga kwenye hatua inayofuata.
Kwanza tuwapongeze wale mashabiki ambao tangu tarehe 31 wako hapa visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuisapoti Simba yao. Wameacha familia, wameacha shughuli zao, wamekuja hapa kuishangilia Simba tu. Haya ni mapenzi ya kiwango cha hali ya juu sana. Haya ni mapenzi yaliyopitiliza mapenzi yenyewe. Haya ni mapenzi ambayo huwezi kuyapima kwa viwango vya kawaida vya kibinadamu. Ni mapenzi makubwa mno. Imagine mtu ameacha kila kitu chake Dar es Salaam, yuko hapa kwa siku 13, siku 14 kwa ajili ya kusherehekea na Simba yake. Ni jambo kubwa kweli kweli. Na sisi kama Simba tunachotaka ni kuwapa zawadi wale ambao wako hapa visiwani Zanzibar, wasiondoke Dar es Salaam kurejea kwa unyonge kama mashabiki wengine walivyoondoka hapa. Wameondoka kwa aibu, wameondoka kwa fedheha. Torabo miso misondo, miso misondo.
Misondo.
Wameondoka kwa fedheha, wameondoka kwa aibu, yani wameondoka kama wamefumaniwa hivi, wameondoka kwa wasiwasi wasiwasi. Simba Sports Club tunataka mashabiki wetu siku ya kuondoka hapa visiwani Zanzibar, wanaelekea Forodhani pale bandarini, wanajitanua namna hii. Unamwambia mtu pisha hapo Simba Sports yapite, unaingia kwenye boti unapata heshima, yes, umechukua ubingwa. Unashuka Dar es Salaam pale tarehe 14 ile 15, unavimba vibaya mno. Wale watu pale wanakupisha wewe mtu wa Simba.
Una kombe, una milioni 100, una medali.
Una kombe, una milioni, una kibunda cha milioni 100, una medali, afu una heshima kutoka SMZ. Yani unakuwa, yani mtu yote unamuona kama sio, umeelewa eh? Na unamuona mtu namna hii. Ndicho ambacho tunataka mashabiki, tunataka kuwapa hiyo furaha na hiyo heshima mashabiki wetu. Kwa hiyo tunawapongeza na kuwashukuru, na kazi hatujamaliza. Kesho tarehe 10, tarehe 10. Hii nchi mbona
Wachezaji unao kaka?
nani huyo?
Ali.
Alisalim, tuendelee. Kesho kwenye nusu fainali yetu dhidi ya Singida Fountain Gate, tuwaite mashabiki wetu waje kwa wingi. Sisi ndo tumebaki na Mapinduzi. Sisi ndo tumebaki kutoa burudani hapa Mapinduzi. Tanzania nzima inatuangalia sisi tukitoa burudani. General.
General.
Nchi na watu. Leta maji hayo. Poza mashine.
Mashine kidogo ipoze.
Mashine ya kuongea lazima uipoze.
Imepoza.
Kwa hiyo Mapinduzi tumeachiwa sisi. Wengine amewashinda huko, wamekwenda wamerudi majumbani kwao. Sasa ni jukumu letu Simba kuendelea kuifanya hii michuano ya Mapinduzi inazidi, iendelee kunoga, iendelee kushamiri na iendelee kutaradadi. Kwa mashabiki wa Simba imeanguka, kesho waje kwa wingi uwanjani, waje kuishangilia timu yao, waje kuwapa sapoti wachezaji wao, tuje tuipeleke Simba yetu hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo kesho hakuna mwana Simba kutoka Wete, kutoka Bububu, kutoka Pemba, kutoka Shamba, kutoka Paje, kutoka Makunduchi, kutoka Kizimkazi, wote waje Amani kuja kuiona Simba yao. Mechi ni saa 2:15. Umesha sali sala ya Isha, umesha kula, umeshiba, unakuja uwanjani, unakuja kumuona mnyama anaitafuta nusu fainali. Kesho uwanja wa Amani unapaswa kujaa, yani isibaki nafasi hata moja wazi. Mashabiki wa Simba tuje kwa wingi uwanjani siku ya kesho insha Allah.
Jiandae kuagiza suti Dar es Salaam kwa ajili ya kusherehekea ubingwa.
Suti ya ubingwa ipo, imekuja tangu tarehe 31. Ukiagiza leo unaonekana kama haujiamini, unabahatisha bahatisha mipango. Suti ya ubingwa imekuja mapema. Kwa sababu nilikuwa najiamini kitu gani nafanya. Yeah.
Wewe mchezaji wa boli. Mchezaji wa boli.
Jose Luis Miquissone Konde Boy amerudi sasa hivi, ana hatari vibaya mno.
Acha bwana.
Jana kawachukua Jamhuri kama 8 hivi, anaondoka nao.
Acha.
Akapiga cross moja ya hatari. Miquissone amerudi kaka, ongea taratibu. Miquissone amerudi Konde Boy.
Wa moto.
Vibaya mno. Na tukiendelea endelea hivi na hivi na hichi pre-season chetu hapa, Miquissone atawafanya vibaya mno na kuhakikishia amerejea kwenye ubora wake. Yani sasa hivi amechachuka vibaya mno. Konde Boy wetu amerejea.
Luizi huyo.
Luis amerejea, Luis amerejea, alafu ana hasira vibaya mno.
Kaka unatisha sana watu.
Na uzuri Miquissone huna haja ya kumwelezea sana kwa sababu watu wanamjua. Konde Boy amerejea kaka, Konde Boy ana balaa mno. Juzi kapia goli moja la hatari, imepigwa papi, kakutana nayo kaweka mchi, hajaangalia goli, hajaangalia kipa alipo, kwa sababu tu ana football philosophy, anajua uwanja ukoje, amekutana nayo kaweka
Huyo naye mwingine huyo.
ngoma hiyo mashine hiyo.
Fabrice.
Unakuwa msemaji wa mtu kama ngoma. Kwani usijisikie raha?
Ahmed, asante.
Yaani mimi timu yangu ninayozungumzia ina ngoma ndani.
Ina Lugoma.
Fabrice Luamba Ngoma tajiri huyo.
Luiz General
Mtu ana nyumba nani? Paris katikati pale.
Faransa.
Tajiri huyo anachezea leisure tu.
Mbappe naye yuko Faransa. Naona kama jirani.
Sasa Mbappe kajenga mbali Ufaransa vijijini Monte Carlo, huyu kajenga Paris pale.